Na sasa ni habari za michezo za kimataifa. Na ni habari za michezo za kimataifa kubwa. Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars Michael Olunga amejiunga na klabu iliyopandishwa daraja ya huko nchini China. Amejiunga Olunga na klabu ya daraja iliyopandishwa ya nchini China ya Guangzhou Hengfeng kwa kitita cha fedha kisichojulikana kutokana na klabu ya Djurgårdens IF ya Sweden. Olunga mwenye umri wa miaka 22 ameachiwa na Djurgårdens IF baada ya vilabu vyote viwili kukubaliana juu ya uhamisho wake, kulingana na gazeti la The Standard nchini Kenya. Olunga alikuwa amesalia na miaka 3 katika kandarasi yake. Mchezaji huyo wa zamani wa Gor Mahia na Tusker pia amekuwa akisakwa na klabu ya Urusi ya CSKA Moscow. Guangzhou ilikuwa imemuulizia mshambuliaji huyo muda mrefu na iliripotiwa tayari pia kutoa kitita cha shilingi milioni 467 zilizodaiwa na klabu husika. Olunga pia alikuwa amevutiwa katika klabu ya Uturuki ya Galatasaray. Mchezaji huyo alifungia Gor Mahia mabao 19 katika msimu wa 2015 kuwasaidia kushinda taji la 15 la EKPL pamoja na taji la Top 8 kabla ya kujiunga na klabu hiyo ya nchini Sweden. Nyota wa zamani wa Manchester United Angel Di Maria ameendelea kuwasha moto katika ligi ya Ufaransa Ligue 1 baada ya jana usiku kuifungia mabao mawili timu yake ya PSG dakika za 18 na 81 katika ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya wenyeji Bordeaux na kutinga fainali ya kombe la Ufaransa usiku wa jana. Di Maria ambaye alionekana si kitu katika klabu ya Man United ameendelea kutawala katika mabao ndani ya klabu hiyo pamoja na kiwango chake kuonekana kuwa juu katika mchezo huo wa jana usiku. Mabao mengine PSG ilifungwa na Edinson Cavani dakika ya 60 na 74, wakati Bordeaux ikifungwa na Diego Roland dakika ya 32 ya mtanange husika. Na kwa ufupi kabisa, mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Ally Samatta usiku wa jana amefunga bao lake la 11 tangu ajiunge na KRC Genk ya Ubelgiji. Samatta akifunga bao hilo katika ushindi wa mabao 3-0 nyumbani katika uwanja wa Luminus Arena dhidi ya KV Kortrijk kwenye mchezo wa ligi daraja la kwanza huko Ubelgiji. Nahodha huyo wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars alifunga bao hilo dakika 42 likiwa la pili kwa Genk, akipatia pasi pia ya Siebe Schrijvers, huku pia mchezo huo ulikuwa mchezo wa 38 kwa Samatta tangu asajiliwe na Genk Januari mwaka jana. Tamati ya habari za michezo na burudani. Punde tuelekea kwa Clement John Sila. Mimi ni Baraka Ngimba.